People in a free and fair election.
Viongozi wa kisiasa nchini wametakiwa kudumisha amani, haki na kuheshimu utawala wa sheria. Shirika la kidini la Believers Voice for Global Impact aidha limelaani vikali kuongezeka kwa visa vya fujo za kisiasa nchini. Shirika hilo limekosoa matumizi ya makundi ya wahuni kwa vitisho vya kisiasa, likitaka wahusika wachukuliwe hatua za kisheria bila upendeleo. Pia limewataka vijana kuepuka kutumiwa kuchochea vurugu za kisiasa na badala yake kuwa mabalozi wa amani na maendeleo. Vilevile limepongeza mpango wa serikali wa kuwafidia waathiriwa wa maandamano ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, likiitaka serikali kufanikisha maridhiano ili kufanikisha uponyaji wa taifa. National hili.
Kuweza kuweka sauti yetu pamoja, na hivi karibuni kitu ambacho sana tutakuwa tunafanya ni kuangalia kwamba kuna uongozi wa usawa, kama ni ugawaji wa rasilimali iwe ya usawa. Wakati tunaleta amani, wakati tunaleta msamaha, wakati tunaleta uwiano, unapata ya kwamba mioyo za watu zinapona, na wale ambao ni wahusika kama viongozi watajua kwamba ni jambo ambalo halifai kurudia tena hapa katika nchi yetu ya Kenya.
We are deeply concerned by the recent rise in political violence, including attacks on public gatherings, intimidation of citizens, and the disruption of peaceful democratic activities. Such actions, regardless of who sponsors or carries them out, have no place in a constitutional democracy. Violence must never become an instrument of political competition.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.